Limekuwepo gumzo mara baada ya Yanga kuweza kukamilisha usajili wa Saidi Ntibazonkiza, lakini Yanga wao wanasema kwamba hawajamsajili mchezaji huyo kwa sababu ya kuweza kuifunga timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars. Hapana, la si hivyo kama ambavyo wengine wanafikiria kuhusiana na hilo. Na Yanga uongozi wanasema kwamba Saidi Ntibazonkiza ni mchezaji wa level ya kimataifa na ni mchezaji mwenye mafanikio na amecheza ligi kubwa ambazo huko alipata mafanikio na anatajwa kwamba ni miongoni mwa mchezaji mwenye heshima kubwa sana kutokea pale nchini Burundi. Kwa hiyo yale ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza, lakini pia mjadala kuhusiana na umri wake na mengine mengi ambayo yanazungumziwa kuhusiana na Saidi Ntibazonkiza, uongozi wa Yanga wameweza kuweza kutolea ufafanuzi na kuweka wazi na sababu ambazo zimepelekea wao kuweza kumsajili Saidi Ntibazonkiza ama kiungo huyo mshambuliaji kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Utamsikia hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea katika klabu hiyo ya Jangwani, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Lakini kwanza jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Niseme asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tukafahamishana mengi zaidi. Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi kabisa kuweza kuzipata taarifa zote hizi popote pale ambapo utakuwepo. Tufollow kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram, ukurasa wetu wa Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi ukurasa wangu binafsi wa Twitter na Instagram, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum. Gumzo ni kubwa kuhusiana na usajili wa Saidi Ntibazonkiza mara baada ya yeye kuweza kujiunga na Yanga, lakini atarejea hapo baadaye. Na gumzo limekuwa kuhusiana na umri wake, watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusiana na hilo, na pia wengine walikuwa wakisema kwamba pengine Yanga wamemsajili Saidi Ntibazonkiza kwa sababu ya kuweza kuifunga Taifa Stars. Na Yanga uongozi umekanusha kwamba hawakumuona Ntibazonkiza kwenye mchezo wa Taifa Stars tu, bali ni mchezaji ambaye walikuwa tayari wameshakwisha kuweza kumfuatilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wanamfahamu wala hawajakurupuka na kusema kwamba watu kama ambavyo wanazungumza kwamba kwa sababu tu amefunga Taifa Stars basi ndio maana wameweza kuweza kumchukua. Hapana. Sasa hebu tusikie kutoka kwa uongozi wa Yanga wakithibitisha kuhusiana na hili ama wakijibu kuhusiana na hili. Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, likoje hili?
Ni kweli ni mchezaji ambaye amesaini kandarasi ya mwaka mmoja na nusu, kwa maana kwamba atakapoanza kuitumikia Young Africans itakuwa ni katikati ya msimu. Kwa hiyo atatumikia msimu nusu ya msimu uliobakia huu wa 2020 2021 na 2021 2022 atautumikia msimu mzima. Na tumemchukua, wengi wanadhani kwa sababu ya kuifunga Taifa Stars jana, lakini pengine hawajui tu rekodi na historia yake. Huyu anaelezwa kuwa ni mmoja ya wachezaji wenye mafanikio na wa mfano wa kuigwa katika nchi ya Burundi. Ni miongoni mwa wachezaji wa mwanzo kutoka kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, akiwa na mafanikio kwenye timu kubwa kubwa za Ligi 1 na pia ligi ya Uholanzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajimudu kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Young Africans sio tu kwamba tulimuona juzi, tulimuona muda mrefu na alikuwa kwenye mapendekezo ya mwalimu ambaye alikuwa aje kuifundisha Yanga. Kwa hiyo bahati mbaya yeye alikuwa na taratibu zake za kutaka kwenda kucheza barani Ulaya nje ya Afrika tena, lakini kutokana na janga la corona na vitu vingine, hii mipango yake ikakwama. Kwa hiyo bado aliendelea kuwa mchezaji huru, na alipokuja tulijaribu tena kurusha ndoano kwamba je, inawezekana, kwa sababu mipango ya usajili huko imefungwa na vitu kama hivyo. Basi alipoona inawezekana tukamalizana naye.
Lakini tukijaribu kuangalia pamoja na uzoefu wote aliokuwa nao, swala la umri Bumbuli, ni kama vile mlikuwa mnaipiga madongo Simba kwamba wamesajili wazee. Huyu ana miaka 33, ni mzee ama kijana?
Inategemea unataka kumuita mzee kulinganisha na nani? Kwa sababu ukisema ni mzee umri wake ni mkubwa kulinganisha na mtu mwenye miaka 40 au 34 au 37, basi huyu anakuwa kijana. Ukiangalia kwenye soka letu, sisi hatujataka mtu ambaye labda ameweza kufake. Tumeangalia uwezo wake anao, na ndio maana contract yake imekuwa fupi, lakini ukilinganisha na wengine wenye umri mkubwa kwenye ligi yetu, huyu bado anaonekana ni mdogo kuliko wengine. Kumbuka kuna wachezaji ambao bado walikuwa na kiwango kizuri na wanacheza kwa uwezo mkubwa sana hapa Tanzania. Sasa walikuwa na miaka 38, 40 na wanacheza. Kwa hiyo kwa kigezo cha umri na mkataba tuliompa sisi kwetu tunaona bado anaweza akatufaa na anaweza akatumika tu kwa kipindi hicho kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Kwa hiyo ni mapendekezo ya mwalimu Cedric Kaze, inamaanisha kwamba Kaze sasa ndo anakuja kuwa kocha mkuu na ndo amemhitaji zaidi.
Mimi sijasema kwamba Kaze anakuja kuwa kocha mkuu, lakini tusubiri kesho, tutajua kocha wa Yanga ni nani anakuja na anapatua kesho. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi, najua itakuwa ni usiku, itakuwa ni tayari ni Alhamisi. Kwa hiyo tusubiri, lakini nikwambie kwamba mchezaji huyu alikuwa kwenye mipango ya kusajiliwa, lakini kwa sababu alikuwa na mahitaji yake ya kutaka kwenda kucheza nje ya Afrika, ndio maana hatukumsajili katika kipindi kile. Lakini pia ni bahati mbaya kwamba mchezaji huyu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya pilika pilika zetu za usajili hakutajwa sana wala hakutajwa kwenye vyombo vya habari vingi, kwa sababu wengi wamezoea majina fulani fulani yakitajwa na yakihusishwa na Yanga.
Haya, mtaalamu huyo mwenyewe namzungumzia Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Maelezo yamekamilika ama kile ambacho amekizungumza kimeweza kuweza kueleweka kwa uzuri zaidi kuhusiana na Saidi Ntibanzonkiza. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya soka ya Yanga, msubirieni Saidi Ntibanzonkiza pale dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa, ndipo rasmi mchezaji huyo ataanza kuweza kuitumikia klabu hiyo, lakini kwa sasa amerejea katika klabu ambayo alikuwa akiichezea. Big up sana kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic anasema kaka, Simba watakaa tu maana wanaongea sana. Ndivyo ambavyo ameandika Patrick Dominic, big up sana kwako. Lakini pia nitoe big up sana kwenda kwa Julius Senzia anasema GSM mpo vizuri. Kwa hiyo hizi ni pongezi pia kwenda kwa GSM, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Maria Ngao anasema kwamba hatuna haraka kwa sababu tunajitambua sisi, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Salma Miana, big up sana kwako. Lakini pia Petro Mwalongo anasema kwamba hatuna wasiwasi na Simba kwa sababu lazima tuwafunge hata wafanyaje, ndivyo ambavyo ameandika Petro Mwalongo. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi pamoja na Sauda 123. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Assalamu alaikum.
Wape salamu.